Inakuwa vipi na kuaje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote. Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote. Kuna kipindi bwana ilisemekanaga hawa watu wameachana. Hawa watu sijui wamfanya fanyaje, hawa watu sijui wamfanya fanyaje. Kumbe bwana wako pamoja, wanakula maisha, maisha yanawaendea, wako safi salimini, wanazidi kuenjoy life, unajua zile. Kwa hivyo yale yote ambayo kumbe alikuwa anasemwa wala hata sio ya ukweli kabisa, wako pamoja na wana enjoy life. Sasa hapa bwana, kuna video hii ya Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte wakiwa wana enjoy, wanafanya hii challenge hii, nadhani watu wengi wanaifahamu, au sio? Yeah. Sasa Uncle Shamte kaposti hiyo video alafu nakuja na kuandika kwamba kuna mtu anajisemea kimoyomoyo huko, hii mizee haitaki kupitwa, inaacha kuu, akaweka deshi deshi, malizia hapo kufanyeje? Maalafu akamtagi hapa Mama Dangote akamwekea emoji ya love. Baba Levo akaja akaweka emoji ya kucheka, akaja akasema bibi yako huyo mzee. Juma Lokole akaja akaweka emoji ya kucheka. Rushaina akaja akaweka emoji ya kucheka. Jembe One akaweka emoji ya kucheka kwa sababu kwamba yani nikiona mna furaha, mimi pia huwa nafurahi mno. Anko wa taifa, Mungu awatunze. Akaja akasema yani hata mimi pia nafurahi sana nikiona wana furaha. Mwingine pia akaja akasema furaha haina umri, inapobidi kufurahia maisha furahieni sana. Akaja akasema mjomba ndio kwamba mjomba ndio anakuwafa kwamba mjomba ndio anakuwafa mzee, anko azeeki milele. Lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba mjomba ndio anakuaga mzee, ila anko hazeekagi milele. Akaja akasema pia kwamba wangekuwa hawana pesa wangeonekana hawana akili. Akaja akasema kwamba ameweza, nawapenda sana nyie watu, kwa sababu kwamba mimi nawapenda tu hawa watu, kwa sababu kwamba Jecha na Farihia. Akaja akasema kwamba da, ila haya maisha. Akaja akasema nawapenda sana nyie watu. Akaja akasema pia kwamba inaacha kupika tuje tule. Akaja akasema nimecheka sana jamani, kwa sababu kwamba anko mimi nafurahi sana nikiwaona mko na furaha. Anajiita Shebi D. Akaja akasema love is a beautiful thing, kwa sababu kwamba anko namuomba mama season, kwamba namuomba mama season inayofuata nishaona kipaji kipo. Okay, maana yake huyu hapa anamuomba Mama Dangote kwenye series ambayo Uncle Shamte anaicheza. So huyu hapa anasema nimeshaona kipaji kipo. Yakaja akasema mzee wa mawio. Yakaja akasema kwamba nimejua kucheka leo aisee. Kwa sababu kwamba kuangalia mawio. Yakaja akasema pia kwamba haya maisha bwana, Mungu akikujalia ukapata mwenza wa kuzeeka naye, ashukuru sana Mungu. Yakaja akasema umeongea pointi sana kabisa, kwa sababu kwamba sana tu kuna sisi huku tunatamani kulia kwa kuwa hatuna wenza, ni huzuni sana. Yakaja akasema sana tu, mimi miaka 25 tu ninayo kwenye ndoa na mume kafariki. Yakaja akasema pole sana isee, kwa sababu kwamba du raha sana isee, mkiwa mnazeeka na kufurahi kwa pamoja. Yakaja akasema kwamba jamani, mama. Yakaja akasema tena wazee ndio tuna enjoy life, vijana wana stress bado, vijana wana stress nyingi sana bado, watu wache. Yakaja akasema nifungulie moyo madam, nifungulie moyo madam. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba hatari kweli kweli. Yakaja akasema kwamba mmetisha jamani sana. Yakaja akasema futeni hiyo, kwa sababu kwamba kwa hiyo kwao unajiona na wewe ni kizee, sema umewezeshwa na Mama Dangote ili uendane naye, wewe bado ni kijana kabisa, sema njaa imekuponza. Yakaja akasema bora unajicheka mwenyewe kabisa. Yakaja akasema lakini huo ndo kweli mchungu. Yakaja akasema hapo kihisia, upo kihisia sana, kwa sababu kwamba ila watu. Yakasema kwamba we mwenyewe unajicheka kwa roho yako mbaya. Yakaja akasema kwamba ukweli mkubwa mapema yote hii.
Yakaja akasema huo ni wivu, tafuteni pesa. Au una utoto, ana utoto gani huyo? Unaona ni wa mwaka 2000. Yakaja akasema maneno ya kimaskini tu. Anasema waache bwana wa enjoy. Mama Dangote maisha yenyewe mafupi. Kwa sasa kwamba mbona hana njaa kama mnavyomfikiria. Kwa sasa kwamba kwani kuna shido? Yakaja akasema may our Allah heal our trauma, amen. Yakasema kwamba yani mpaka umekaza na fuvu, waache watu na maisha yao bwana. Kwa sasa kwamba mbona una mdomo sana wewe, babako hana njaa, kaa haki ya Mungu, roho yako mbaya sana. Kwa sasa kwamba mijitu mingine bwana, wivu na waumaga tu. Kama anamtaka si amtongoze tu, awe naye, sio kuingilia mapenzi ya watu. Kwanza jua la jioni ni tamu kuliko la asubuhi, linakuwa na maradhi mengi. Yakaja akasema pia kwamba anamtakufa maskini na ukweli mchungu. Na yakaja akasema pia kwamba eti yeye anajiona mzee kisa ana huyo mama. Yakaja akasema kwa Uncle Shamte ni mvulana tu ila watu. Yakaja pia kwamba utakuja kutolewa samadi binti, tafuta mume akutoe hapo kwenu. Huyu akaja akasema Mama Dangote akidondoka tuna kikao na wewe. Huyu akaja akasema pia Mama Dangote akidondoka tuna kikao na wewe Uncle Shamte. Kwa sasa kwamba nimependa sana hii clip, yani nyie watu nawapenda sana. Kwa sasa kwamba very very nice. Kwa sasa kwamba it's clip, kipenzi sio clip. Huyu akaja akasema asante mwalimu. Kwa sasa kwamba jamani niache kukosoa dhambi, kwamba niacheni kukosoa dhambi. Mnakuwa kama Wakenya. Yakaja akasema kwamba thank you friend, wewe umeona lakini amekausha wengine sasa. Sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema mimi nawapenda sana hawa watu. Mwingine akaja akasema kwamba love is a beautiful thing. Huyo akaja akasema mfe mzikane pamoja.